Mawe.
Habari wadau wa masumbwi, mimi naitwa Amos Nkondo, jina la ukocha naitwa Kocha Amoma, wengi wananifahamu kwa jina hilo. Pia ni kocha wa kawaida katika jimu ya Amoma Boxing Academy, wenyewe wanajiita timu Aba, ambao wamezaliwa kutoka katika Mbezi Connection kuja mpaka katika hiyo gym. So nilikuwa nipo leo hapa kwa ajili ya kuongelea pambano kali ambalo linakuja mbele yetu Ijumaa ijayo kati ya Hassan Mwakinyo pamoja na Tshibangu Kayembe wakigombania ubingwa wa WBF wa dunia. Pia Tony Rashidi akipigana na Mzimbabwe anaitwa Tishane Maziduana, pia wakigombania mkanda wa ABU wa Africa, yani African Boxing Union. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia hilo pambano leo. Tunaangalia maandalizi ya pambano mpaka dakika hii yameenda vizuri, mabondia yako kwenye hali nzuri. Tshibangu ameshaanza safari, ameshatoka Kinshasa, leo asubuhi yuko Lusaka. Nadhani kesho Mungu akijalia jioni atakuwa Tanzania. Tumefanya kila linalowezekana ili aweze kuingia mapema kwa ajili ya mambo ya COVID-19, maana sehemu nyingi yamezuia sana. Kwa hiyo kuna sehemu anapofika kwa ajili ya kusafiri kuja huku, akikuta sehemu ambapo uwanja ndege umefungwa, huwa anatumia gari, na akifika sehemu ambapo tukikuta kuna airport iko wazi, anapanda ndege mpaka aingie Tanzania. Kwa hiyo maandalizi yake yanaenda vizuri, na hivi tunavyoongea leo asubuhi hii ndo atakuwa yuko Lusaka, ataondoka pale kuanza kuja Tanzania. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Hassan Mwakinyo pia yuko katika hali nzuri, anaendelea vizuri na mazoezi na tayari ameshajiandaa kwa ajili ya huo mpambano utakaopigwa Ijumaa ijayo. Hapa hakuna kitu chochote ambacho kimeenda vibaya, maandalizi yote yako safi. Nadhani Peak Time Media ishajipanga vya kutosha na kila kitu kiko mezani na mambo yote yashaikuwa vizuri na mabondia wote tayari washatembelewa na wamehakikiwa hali zao za kiafya ziko safi. Kwa hiyo sisi pia kama sehemu ya waandaaji wa mpambano huo utakaopigwa Mlimani City ambao utakuwa wa kihistoria Tanzania kwa sababu haujawahi kupigwa mpambano wa ngumi pale, nadhani tumejipanga vizuri na mambo yote yako vizuri, hakuna kitu chochote ambacho kimeharibika. So ningependa kuwakaribisha Watanzania wote wa aina tofauti tofauti, wa mikoani, nina maana Tanga, Arusha, Mwanza, Mbeya, wapi na mikoa mingine ambayo nitaiacha, wakaribie kuja kujionea huo mpambano wa dunia utakaopigwa Tanzania. Ndio utaweka historia ya kwanza mpambano wa kistaarabu utakaopigwa pale katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam jijini hapa. Na nisingependa kuongea mengi, nilikuwa napenda tu kuambia kwamba buti zitakuwa 11. Ya main fight itakuwa ya Hassan Mwakinyo vs Tshibangu Kayembe ambayo itapigwa mida, mtapewa ratiba. Alafu kutakuwa na Tony Rashidi anajiita AKA 47 ambaye atakuwa anatetea ubingwa, atapambana na Mzimbabwe, yeye Tony ni Mtanzania. Alafu pia kutakuwa kuna Sermani Kidunda atapambana na Shabani Kaoneka. Pia kutakuwa kuna Ismaili Gariatano atapambana na Saidi Zungu. Kutakuwa kuna Baina Mazola na Haidari Mchanjo, kutakuwa kuna Hamidu Kwata na Saidi Faraji, kutakuwa kuna Abduli Juma atapambana na Juma Habibu, kutakuwa kuna Haridi Manje pamoja na Isa na Mpepeche, kutakuwa kuna Musa Chitepete kutoka Songea atachuana na Bakari Dunda. Kutakuwa na mapambano mengi sana na mazuri na mengi ya kukuza vipaji ambayo tulikuwa wanapenda Watanzania wayaone. Kwa hiyo ningependa kutoa wito huu kama mdau mkubwa wa boxing. Ningewaomba watu wajitokeze. Tiketi zipo na zilishatangazwa maeneo ya kuuzwa, zinauzwa hapa Dar es Salaam sehemu tofauti tofauti, zinauzwa Tanga, zinauzwa kila mkoa. Tiketi unaweza ukaipata. Kwa hiyo Mtanzania, buki tiketi yako mapema. Siku hiyo usije pale ukaanza kuzunguka zunguka unatafuta tiketi, pale kutakuwa hakuna tiketi. Watu watakao kuwepo pale watakuwa tayari wana tiketi zao kwa ajili ya kuingia kuja kuangalia mpambano. Na wakumbusha tu kwamba hili pambano ni la wastaarabu, hili pambano ni kwa ajili ya Tanzania, hili pambano ni kwa ajili ya mafanikio ya Bwana Magufuli ya miaka hii mitano tuliyoiona. Hii pambano litabeba kila aina ya bashasha na mambo yote ambayo yatafanyika pale, kutakuwa kuna kila aina ya raha. Hivyo Mtanzania hupaswi kubaki nyumbani kwako. Njoo ujumuike na Watanzania wenzio, njoo ujumuike na wastaarabu wenzio, njoo mjionee Tanzania inavyobadilika kutoka katika mchezo mingine ya kawaida na sasa kukamata mchezo wa ngumi za dunia, na duniani tukatangazika jina letu kwa kutumia ngumi. Tunao machampioni wengi sana ambao wanao uwezo wa kututangaza duniani kote, wakaisimika bendera ya Tanzania kileleni na ikaonekana kwa ajili ya mchezo huu wa ngumi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wa aina zote, wa rika zote, wawahi tu tiketi zao. Wakati tiketi zao, najua kiingilio ni rahisi sana. Kuna sofa milioni 2, kuna mpaka 100,000, kuna 50,000, kuna mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna wengine wameniuliza uliza maswali kwamba kwa nini mbona kiingilio kimekuwa bei ghali sana? Hapana, sio ghali. Kuna kiingilio mpaka cha shilingi 10,000 cha kawaida sana, yani $5. Ina maana kila Mtanzania ana afford kuingia.
Sasa mimi ningependa tu kutoa wito kwa Watanzania wa jijini Dar es Salaam wawahi mapema, wa nje ya Dar es Salaam, Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu hapa tayari zishafanyiwa booking ticket za Wakongo zimechukuliwa, za Wazimbabwe tayari zishachukuliwa, ila bado tunapambana watu wote hao na wachezaji wote waweze kufika salama, kwa sababu kama mnavyojua kuna matatizo ya COVID-19. Mambo yote yashawekwa vizuri. Ukiangalia miundombinu, taratibu za kiafya kutoka wizarani tushazipata. Kwa hiyo kila mtu siku hiyo akiingia pale ataingia tu kwa utaratibu, usiogope kwamba eti nikiingia labda kuna corona. Hakuna corona. Kwa hiyo ukija pale wewe ingia tu vizuri, utakaa, utafuata taratibu, utatulia, utaangalia mpambano, hakuna kitakachoharibika na mambo yote yatakuwa mazuri. Mimi naitwa Kocha Amoma wa Amoma Boxing Academy. Karibuni sana Watanzania wote. Karibuni, tunawapenda sana Peak Time Media. Karibuni sana mje kuona dunia mpya ya ngumi ndio inazaliwa Tanzania sasa. Mambo yanaanza na hakuna kitakachoharibika na promotion iko vizuri, na njooni mjionee bingwa mkubwa Hassan Mwakinyo Junior Champions one time anavyofanya mambo yake katika ukumbi huo. Tshibangu Kaembe ni mzuri, hatumkatai, ni bondia mzuri ambaye hana loss. Nikimzungumzia Tshibangu ni bondia ambaye hajawahi kupoteza hata pambano moja. Sasa championi wetu sisi hapa Hassan Mwakinyo amepoteza mawili tu katika mapambano yake. Lakini tunataka tuone pale sasa nani, je, Tshibangu naye atapoteza siku hiyo au itakuwaje? Ndio tutakuja kuona siku hiyo pale katika uwanja wa Wastaarabu Mlimani City. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania wote, njooni mje kujionea kazi inavyofanyika pale. Watu wote mtapenda na naamini tutaiamsha Tanzania, napo tutapata ukumbi sasa kama Las Vegas Nevada, na tutapata mabondia wazuri ambao watatuwakilisha kama nchi. Asanteni sana, karibuni. Naitwa Kocha Amoma, please usikose, njoo tuje kuona tofauti. Karibuni sana.